Serious. Mi sikuwa najua iko serious. Nikaanza kushika wa wire. Guys, kumbe Nina is taking notes of everything happening.
One moment I do something.
Then Nina akakuja akaniuliza, naona umepata mtu. Haki hii iPad imeharibika. Can I change this life to my phone? iPad kaput.
Of course you can change.
Let me see if I can. Inacheza, which I'm not ready. I'm not ready. Aiyawa.
Back.
Ama udrop uingie live na simu.
Wait, kama naweza kutransfer, maybe I can. iPad yenyewe imeharibika. Ololo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Asubuhi nitacheza Lucky, don't worry, I'll play. Unauliza Macmende, unasema Nina sio lele. Ujasikia kwa hii recording yenye nimecheza tu hapa. Unataka nirudishe nyuma usikie? Nirudishe tena nyuma usikie. Akisema nilikutumia kinembe yangu. Alituma kinembe. Siku hizi mnatumianga mabeste zenyu kinembe. Kama basi ndivyo Nina na Chuni mchangamke. Munitumie. Mchangamke hata wewe Macmende nitumie. Nitumie. Kama mnatumianga mabeste your organs, munitumie. Send.
An easy evening, the way we always had our evenings together.
Ah, shit.
Hii iPad imeharibika guys. Inaweka mpaka watu juu. Imeharibika, inaweka mpaka watu juu. Transfer kama naweza transfer hii live kwa simu.
Kisu unauliza alitumaje hiyo kinembe?
Ni iPad imeharibika inacheza.
Kumbuka ameakiziwa yeye ni lele.
Yes.
Hmm? Aniakiziwa yeye ni lele. So lazima angeitisha, ngesema hebu nitumie hata mimi. So umesema mimi ni lele. Nitumie basi pia mimi.
Yep.
Utapata animwambie hivyo kwa sababu umeni accuse mimi uniniambia mimi ni wifi. So nitumie kwa sababu hujanitumia.
Na akatumiwa na akatumana.
Na alipotumana kwa intention yake ni kwa nini unipatie pesa afterwards.
Mana.
Anipewa pesa ngapi? €130. So niambie.
And then mbona akuje akasirike after ametumiwa hiyo pesa? Mbona amekasirika? Because ingekuwa ati niliitisha hakunipea tukakosana, hiyo ina make sense. Huyu anasema nilitumiwa 3 days ago, alafu sasa sahi sitaki story yake. Sitaki. Ukimuuliza ni nini? Nina ananicheza sana. You know she's been a snake in my life. Already mtu akisema hivyo si unajua she's the red flag in that story. Tutarudi za asubuhi guys. Namaliza hii, kuna hiyo ingine yenye nimerecord tena, alafu sasa nirudi za bloggers tusikie story ya asubuhi. Ya asubuhi ilikuwa imechacha. Haya.
If I'm going to put the nini. If I can put it here. But let me talk mpaka italeta hizo ujinga, then we will transfer the life. Ina hang. Ina hang.
Hapana.
Not today, 3 days ago.
Unaona?
I don't know, wanasema ina hang.
Hapana.
Guys, ina hang.
1300 euro.
Hapana. Hapana.
Iko sawa, yeah. Iki nini mtaniambia? The iPad is kaput. In fact, naibembeleza tu. To hold the live, ninaibembeleza.
A lot.
But ikikataa, we will find a solution. I'm getting a new iPad in the next coming days. Moderator, iki add watu mnatoa. Guys, wacheni niwaambie vile nimekuja kwa hii mathematics. We have had a lot of suspicions and kuna stori zangu mingi ziko huko nje.
How those stories got out there, I cannot tell you. But there's somebody. Mmekuwa kumbe hii kitu ilikuwa serious. Mimi sikuwa najua iko serious. Nikaanza kushika wire. Guys, kumbe Nina is taking notes of everything happening.
One moment I do something.
Then Nina akakuja akaniuliza, naona umepata mtu. Haki hii iPad imeharibika. Can I change this life to my phone? iPad kaput.
Of course you can change.
Let me see if I can. Inacheza, which I'm not ready. I'm not ready. Aiyawa.
Back.
Ama udrop uingie live na simu.
Wait, kama naweza kutransfer, maybe I can. iPad yenyewe imeharibika. Ololo. iPad kaput.
Siku ya nyani miti zote huteleza makosa. Ama we ni Nina. Sasa kila mtu tunaanza kushuku ni Nina.
Go live.
Acha ni
Nje. You can
Ayawa. Aya, wacha tuende hiyo next. Saizi anybody is a suspect. Siwaamini hata nyinyi mwenye mko hapa. Tunaweza kwa tu tumekaa na Nina hapa.
First glance of something and then you just automatically fall in love. That is what happened. I fell in love with that person instantly.
Thank you, Leila Leila.
Hiyo
Wewe ndio umeweka hiyo emoji?
Mi ndio nimeiweka.
Okay.
Sasa unajua hii kitu itaanalyziwa 1 million times. Sitaki sura yangu huko nje. Wacha nikae hivi. Sasa guys, tukacheza hiyo live, hiyo story ikaisha. Hiyo celebration ya hiyo siku, hiyo dinner. Kidogo kidogo Nina ananicongratulate.
Tibro, Tibro.
Hello, ni aje? Nimeona umefall. Nikamuuliza nimefall wapi? Ati si nimeona umepata mtu. Mtu mgani?
Labda ni wewe Leila Leila.
Ati hey, wacha tu basi, wacha tuongee story nyingine. And I'm like, okay. Guys, Nina ni monitoring spirit. Nina ni monitoring spirit kwa hii app. This woman is monitoring spirit kwa maisha yangu. Wacha hiyo story ikaisha hivyo.
Chuni.
Hiyo story kuisha hivyo, ikawa kumbe huyu mama wa Australia hata hakukuwa serious. Alikuwa ananichezea tu akili. Eh? Wacha huyu mama aanze kunipeleka na riang. Mara hivi, mara hivi, mara hivi, mara hivi. Nina alikuja ku open up kuniambia, unajua nini? Ile siku hiyo mama alikuwa nikiangalia emojis, nilikimbia kwa platform yake. Eh? Nika nini?
Thank you, Mama de Mama.
Nikapiga darubini, nikaona huyo mama ni lele. Niliona tu huyo mama ni lele juu anawekanga. I'm like, kwani huyu mtu ako obsessed na maisha yangu kiwango gani? Mtu anaandikia love emojis, stranger akimbia huko kupiga mtu darubini, mtu amjui. Anyway, Nina is a monitoring spirit. Tumalizie tu hapo.
Nina the monitoring spirit.
Sasa ikawa huyu mama wa Australia ameanza kunipeleka na riang kulia. Kulia was the episode of
Huyu mwenye anaitwa mama wa Australia guys ni ule Cat and Maggie level 38 hapo 39 ama sijui, I think sasa amefika 40, si ndio? Huyo ndo anaitwa mama wa Australia. Ni huyo Cat and Maggie.
The day. Eh? Ngoja.
Ni mumamas.
Sijui kama naweza toa hii emoji because it is making me uncomfortable. Sasa mi nakaaje?
Si kila mtu anamjua Nyako Cabinet. Ndio unaona wengine hata wanashangaa ni nani anaongelelewa.
Guys, I need a new gadget.
Kuna watu hata hawajui Nina ni nani.
Sasa hizi ni nini? Hey, wacheni tu nikae na hiyo banana. Guys, No, there's something wrong with these settings. Ama nikae hivi. Hii ni afadhali. Hii ni afadhali, si ndio?
Aliweka emoji ya Mr.
Haya, tupige story na hii ya Mr.
Bean.
Bean.
Akinyako wewe. Unakaa kibogoyo.
Haya, guys, wacheni tupige hii story ishe. Juu mi ujinga ndio sipendangi. Sasa mjue tayari tunapiga Nina darubini. Huyu Nina, what does she want? Mimi na Charlotte, Charlotte hautoki kwa hii mtego. Juu mimi sinanga siri. Siri zetu
Toki natoka aje?
Charlotte amejiingiza kwa shida.
ndio sisemi, but I want to tell Nina, hata sisi tumekuwa tukikusengenya na tumekuwa tukikuchungulia na jicho ya kumanina. Sawa? Ulikuwa unafikiri we ni mwerevu, we si mwerevu. We have been laughing at you big time. We have been laughing at you big time. Ulikuwa unafikiri we ni mwerevu. You are not clever. And then again, you are a monitoring spirit. Nina, you cannot run away from that. You are a monitoring spirit, a dark one, a very bad one. Wacha nikwambie hiyo for free. Hiyo usisikie kwa mtu. You are a monitoring spirit in my life. Kwa watu wengine sijui, but kuna kitu ilikuleta kwa maisha yangu na hiyo kitu hauipati.
Kitu gani sasa hiyo ilimleta?
Guys, huyu mama wa Australia akaanza kunitesa. Mimi nilikuwa nafikiri nimepata mpenzi, kumbe hakuna mapenzi. Kidogo kidogo amedisappear, kidogo kidogo ndio zile machozi nilikuwanga nalia, nilikuwanga nalia. Ai! Unajua mimi nilikuwa nafikiri nimepata millionaire, nimeomoka mpaka nika change my name to wifey.
Congrats, Chuni.
Kumbe nimeangukiwa. Nilikuwa naangukiwa nalia. You remember Valentine's? Nilivaanga buibui, aliniangukia mbaya.
Nyako has suffered oh.
The woman disappeared, nowhere to be found. Suti niko nayo to date ya Valentine, nitawaonyesha. Suti iko na tie to date.
Alikuwa amenunua suti ati yeye ndio mister.
After mama wenyewe kunikubali, I am the Valentine. Nina si alikuwa na cheka yake yote. Nina si alikuwa na serereka. Nina is nowhere to be seen. In my moments of cry cry, in my moments of meeting wifey, Nina was nowhere to be seen. Gone, disappeared. And then atarudi baadaye. Ni aje? Unaendelea aje? Alafu mimi ni mjinga, nilikuwa na download kila kitu. Ile tumeongea na Mwaustralia na ile inapangwa na ile haiko na ile yajayo. Na download. Na downloadia nani? Nina the Great. Nina anabeba hizo mguu zake ndogo ndogo anapelekea Senje. Senje anapatia buruburu wa polisi. Ndio mlikuwa mnaona buruburu wa polisi ako informed. Ako na address, ako na kila kitu. Tuko na picha ya huyo mama, tuko na nyumba yake, tuko na street, tuko na takataka yote. Tunajua anaenda wapi. Saa hii amerudi, amepiga kona. Courtesy of Nina, Nina the Great. You Nina ndiye alikuwa na first hand information from Nyako. Huku Nina amenipenda kukufa. Nikisema tu kitu kitu, guys, it has been a roller coaster of bullshit. Nina has been the greatest actress in my life for the past 4 years. Kwa hii app. The greatest actress or monitoring spirit in my life for the past 4 years.
Nina the Great.
Tuendelee na hii story. Kumbukeni, Mwakio aliniwarning, Nina ndiye ananimaliza na nikamuignore.
Nina the goat.
Nina is a soft spoken lady that cannot even hurt a housefly.
Nina the monitoring spirit. Sudo ndo hizo, mtengeneze sudo.
Sasa hapo ndio amepita mtihani because she is She is very, very humble.
Hajalipa Black Girl. Hajalipa.
Nina ako humble. Nina hezi hurt mtu.
Eh.
Nina, the same same Nina ametengeneza pseudo, Anaongelele, anajiongelele.
Nyako. Nyako. Nyako, do not underestimate somebody who is keeping quiet. Ukaona kwamba maybe anakwanga amenyamaza. Ati Nina is very humble. Lakini anapatiana stori zako. Oh, Nina ananga mambo. Lakini udaku wote tunajua. Huyo mwenye unasemanga ana mambo. Mwenye unasemanga anakwanga amenyamaza. And she's using this story. No, yeah, anataka kumgeuzia of course Black Girl. Hataki kulipa hiyo do. Amesema, alisema hatalipa.
Kwa hii app.
Alisema kwani all the time we used to talk on the phone, I've spent my energy, ananiongelesha 20 hours kwa simu, tunashinda tumeongea, ati si hiyo pesa inalipia hiyo time, inalipia the times that I used to talk to her. So yeah, ana compensate pesa alipatiwa na yeye time yake yenye alitumia 20 hours kwa simu. Deni kalas.
Vile wakimaliza na Kat wanamuingilia yeye, mpaka anaandika mpaka jina ya shosho yake kwa comment section.
Thank you, Nelson.
Mpaka naambia Nina, "Hey, Nina, polisi wa Buruburu anajua watu wa kwenu." Kumbe hawa ni watu wa Nina, wananichezea akili to believe that they are coming after Nina big time.
Consultation fee.
Nina is coming after herself on TikTok comment section. Anakuja na pseudo. The same same Nina ako na pseudo inaitwa Kate and Maggie, running after Kat like a witch, wanting to kill that woman. Huyo mwanamke tushawachana, tushakosana, tushapigana, tushatukanana.
Thank you very much. Thank you.
She's still after Kat. Big time. Hataki mtu wote karibu na mimi. She want to remain alone. Nina is the acting, I don't know what kwa comment section. Nina ndiye anajiandika kwa comment section, tunakujia mtoto wa Mwanza na watoto na bwana yake na picha zake na watoto yake na kila. Nina, you've played me big time. Nina, Mungu anakuona. You have fucked me big time. Nina, you have made me believe I have enemies, but you were my number one enemy on this app.
So unfortunate.
Nina, I don't know her account. She's anonymous on this app. Lakini anaona kila kitu. Anaona.
Unamsikia? Amesema yeye anajua Nina, but now here is the trick. Yeye hajui account yenye Nina anatumia TikTok. Hapo ndo kizungumkuti kiko. Lakini anamleteanga umbea, lakini anajua pseudo yenye inajiita Cat and Maggie inaenda kutroll yule mzungu mwenye alikuwa anatongoza Nyako, mwenye alifanya Nyako akajiita, you know? That is the catch line. Ati yeye sorry guys, hii ni pin pop yangu na point nayo. Ati yeye hajui hey, Nyako, you've cooked yourself, baby. Oh God, baby.
Kushinda polisi wa Buruburu kwa hii app. Polisi wa Buruburu ako wapi? Polisi wa Buruburu ako wapi leo?
Polisi wa Buruburu, inua mkono. Where are you?
Kate and Maggie ako wapi leo? Picha ya dada ya Kat ako wapi leo? Zile pseudo huwa zinanibully zote ziko wapi leo? I'm asking for my neighbor innocently. Hizo pseudo ziko wapi leo?
Polisi wa Buruburu, suinue mkono.
Hizo pseudo zote huwa zinanibully hapa, zinajua maisha yangu yote, ziko wapi leo? Guys, mtu anakuua hayuko mbali na wewe. Mtu anakumaliza, mtu anakuwekea sumu ni rafiki yako wa dhati. Rafiki mwenye anakutumia kiss good night, sleep well, ndiye anakumaliza. Na ndio hii story yangu na Nina. It is long overdue that I listened to my instinct and act. Why am I acting? Let me tell you why I'm acting now. Nina, tumekuwa tukikusengenya all along with Charlotte. Sawa, baby girl. You have been our topic.
I hope you're catching. Mnasikiza?
Saa zingine Charlotte alikuwa ananipigia simu, uko kwa simu na mimi 10 hours nakata, nachukua ya Charlotte. Naongea na Charlotte 2 hours kukuhusu.
Tunakupiga darubini. Nina, I explained for Charlotte the things I think about you and how you are behaving
Nyako, na senye wewe na Charlotte mnampiga darubini, pia yeye anapigia besti besti, pia wanakupiga wewe darubini. What a day to be alive na maurafiki.
towards me. That is the work I've been doing since I left the shelter. Yeah, hivyo ndio nimekuwa nikifanya. Hivyo hivyo vile umekuwa ukipatia kina Senje stori zangu na vile nafanya na vile ninaenda is the same way I've been giving Charlotte supu yako. Tumekuwa tukikoroga, tukipika, tukipindua. Sawa? Thank you. So guys, ni nini imeleta hii furugu? Ilifika hapa, let me tell you mahali hii story sasa imechipuka.
Wewe Nyako cabinet wewe na kuona wewe ndio wewe sasa, wewe ni nani? Wewe ni Nina.
Guys, 2 months ago, mnajua nilishaacha tap tap.
Nina ni huyu. Huyu hapa chini.
Sifanyangi tap tap. Mimi huwa nina mtu akinirushia €10, €20, hivyo ndio mimi survive kwa hii app. I've been surviving like that for the past 4 months. Niliachana na story ya tap tap. Unajua nini? Hata mimi hii sudo inanitatiza. Hii nini? Hii effect nimeweka. Lakini I am avoiding bullies from bullying me. Wacha tukae na hii. This one looks good. Yeah, this one looks good. You can see my face. Yeah. Sasa guys, mahali hii story imechipuka. Remember, nishapigana na ule mwanamke wa Australia. Ule mwanamke wa Australia tuliachana February. Watu wamekuwa wakikesha na mimi. No sleeping. Hizo ni days nilikuwanga ninaachwa. Let me open up. Hizo days tulikuwa tuna nini?
Hey babi.
Tunakesha hapa. Tunalia mpaka asubuhi. Hizo ni days nilikuwanga nawachwa. Naambiwa focus. So for the people who have been there, all those sleepless nights, nasema thank you, thank you, thank you. It was not an easy journey, but I thank God I closed that chapter. Nilipenda huyo mwanamke na Nina hakupenda. The first thing Nina told me when I met that woman, Nina aliniambia, you know that woman also came big in my life. She came with, I have this, I have this, I have this. And I was like, we, nimesalimia Mungu. Nikawacha tap tap, nikakuwa lazy.
Thank you Malkia.
You know, ni kama ule mtu amekaa chini ya mti anangoja maembe ianguke na hakuna. Huku naye Nina has been there seeing me tapping the screen like a crazy woman. Nina hajai kuniambia, babe, kaa chini, I will feed you. And then comes somebody from nowhere and tells me, I'm gonna feed you, don't worry about it.
Umesikia catchline hapo? Nina hajawahi niambia kaa chini I feed you. Hiyo ndio Nina anakasirikiwa. Why didn't you? Mbona huku nitoa shelter ukanilipia hoteli? Mbona hujanichukulia mansion? Umewekewa mpaka jeep Nina. Picha imewekwa jeep. Kwani Nina we hujui kuangalia nini kusoma? Why?
Alafu unalegeza kamba and then you lose yourself, you know? Alafu boom, unaambiwa focus. Si mtu uchizi. Guys, when Nina heard this woman has come with all her property in January, Nina aliniambia, I can move for you mountains. I can give you apartment here in Belgium. For you alone. You stay for the rest of your life. Sasa niko na wapenzi wawili. Mathematics ikakuwa ngumu. Sasa sijui niende wapi. Hapo ndio confusion ikaingia. Si hata wewe unaweza kuwa confused. Mtu amekupromise apartment, mwingine pia amekuja na property yake, unashinda. Ai, hapa itakuwaje sasa?
Si ungecheza smart.
Lakini huyu wa kunipatia apartment hajawahi kuniofa hizi vitu. Ananiofa hizi vitu for the first time juu amesikia mwenzake amekuja big, bigger than her. Sasa lazima pia yeye ajitetee. Mnasikia hii story? Mahali inaenda. Huyu kukuja na matu apartment twake, mimi bado niko nimeegemea ile upande.
To apartment.
Unajua ile upande ni bado ni mpya, English pia inanibeba. Huyo mama alikuwa na English. Hey, huyo mama alikuwa anafanya English, alikuwa anaongea English na kwa wet. I swear, polished English bwana. English imeenda shule. Alikuwa anaongea English na kwa wet. Nasema huyu ni mwanamke mwenzangu kweli. Eeh, guys, Nina pia huku na kikamba yake. I can move for you mountains. Oh yes.
Wewe unafikiria ilikuwa selfish friends wewe?
Nyako eh.
Nyege. Na nyege ni kunyegezana. Ni Chuni ndiye ananiambianga hivyo.
Guys,
Nyege ni kunyegezana.
it was evident that Nina hakutaka huyu mwanamke katika maisha yangu. Charlotte, you know the story. You know everything. We have been analyzing every step of the way. You know.
I know. And I'm sorry for keeping you there. Okay, endelea.
Nina hakutaka huyu mwanamke katika maisha yangu, na tulikosana na tukawachana. The time nilikuwa nakutana na huyu mwanamke, Nina alikuwanga tu every second sentence ni cut, cut, cut. Yani ni kama mtu ako obsessed na mwenzake, cut every sentence, cut, alafu cut, alafu siku nilikutana na cut, she was like, "We are going to Australia. I'm taking you to Australia." Ninatembea na ibilisi mwenyewe, amevaa buibui, anajifanya ni rafiki yangu, kumbe ndiye adui yangu mkubwa. This woman has never been my friend.
Thank you, Fab.
This woman is obsessed with me, but in such a bad way.
Hi.
A way that angeniona hata 6 feet. Na mi simtaki katika maisha yangu. That is why I'm talking. Simtaki katika maisha yangu. Because I have seen what she's capable of. Na ninasema amekuwa akitumia hapa mapseudo kuniharass. Sawa? Hizo pseudo ni zake. Na kama sio zake, ni ya group yake. Hizo pseudo. Wacheni niwaambie mali hii story imechipuka. Guys, nimekuwa nikitaka kuend story yangu na Nina for quite some time. Na we prepared we will meet the three of us. Mimi, Charlotte na Nina. Remember, ile time nilikutana na ule mwanamke, Nina wanted to come Germany overnight. Charlotte, my line.
No, you told me Nina wanted to come there and you were like, why now? Hakukuwa na sababu, lakini anakuja.
She wanted to come to Germany immediately when I met that Australian woman. Alitaka kupanda ndege.
Lakini si huwa anakuja Nyako.
Na the time nilimwambia tumekusana na huyu mwanamke,
Mbona Nyako ana react hivyo na si bado si alikuja Germany akaenda kumuona kwa nini kwa Heim shelter, sorry. Na huko kwa shelter si wakalala sijui kwa maboxes, right? Amekuja mpaka amekuja kwa nyumba ya Nyako amekaa, hata I think hata amelala kwa kitanda ya Nyako. So what do you mean? So si yeye anakuja venye alikuwa amezoeanga kukuja ama why is she acting surprised that she came and yet she's the one who gave her the address ya kwake? Ukipatia mtu address yako, kesho usiku yako kwa mlangoni, kuna si wewe ndio utakuwa umempatia address? Like mtu hawezi jileta kwako kama hajui ni wapi na mjezoeana. No. Nyako kuna tu vitu anarukaruka hapo katikati just to make herself also look good.
Ndio hiyo safari pia iliisha. Do the math. Ndio hiyo safari yake iliisha. She never talked about it again.
Hi Secret Admirer.
Guys, for the past few months nimekuwa na shida ya kulipa rent. All of you know. Mimi if I'm going through something, I talk about it. Niliomba rent mwezi wa tatu, March. Ilikuwa March, Charlotte. March. Ile mlinifanyia mchango.
Tuko?
March.
Yeah, ilikuwa March.
Mchango loading, Of course.
March.
Kama February.
Ni March. Ni March niliomba rent.
Yeah, March. March.
Ni March mlinichangia rent kwa hii app. Safaricom, M-Pesa.
Thank you.
Mlinichangia around 150,000. Not, no. It wasn't 150. Landlord wangu alinirudisha 80,000. Then nikaongezea zenu ikafika 150. Ile nyumba ya Buruburu nilitoka nikarudishiwa deposit ya 80K. Then mkaniongezea ikafika 150.
Thank you.
So hiyo pesa, part of it nililipia nayo Joygal nyumba. Nililipia nayo Joygal nyumba. Joygal alipata a new apartment na nikambuyia tu vitu kwa hiyo nyumba, nikabaki na the rest, nikabaki na 70,000 kwa simu. So ikawa hiyo month I didn't pay the rent. Hiyo March Charlotte alipigia Nina simu, akaongea na yeye, akambembeleza, akaambia Nina, Nyako is going through something, let us come together tusaidie Nyako. Nina ni mtu amekuwa akiclaim ananipenda, so this was an emergency. Remember guys, Nina huwa anifeed. Nina ali
Auntie Shi, hiyo swali imeulizwa tena na tena na tena na tena. Sasa mi hata sijui ukweli because yeye anasema alitoka kwa system ya government anajihustlia rent. Some of you mnasema rent inalipwa na government. Sasa sijui ukweli iko wapi. Kuna utatanishi yako hapo, kuna utata. Remember afanyi kazi because hapa kwa hii, sijui kama ni kwa hii recording alisema hii kazi yenye alikuwa ameenda juzi, si mlisema anaanza kazi, ati alienda akagongesha gari huko aka create accident kubwa na hivyo ndo akafutwa kazi. So as we speak there is no job, there is no money coming in. Afro Scandinavian alitoka kwa gava. Yeye alisema yeye mwenyewe, nimemsikia akisema mara mob sana, alitoka kwa system za government, so she is self sufficient, mpaka insurance zote anajilipia. Hayuko kwa gava juu alikuwa akifanya kazi. Sasa si ndio hiyo kazi tayari tena imeisha, so at the moment she's jobless.
Nisaidia kuingia kwa hii nyumba, na hizo pesa zote zimeandikwa, sio pesa ninapewa hivyo, ni pesa zita I have to pay at the end of it all. I must pay back that money. Nina alishanipatia list ya what I owe her. Alishanipatia list na by the time kabla tukosane na huyu mwanamke wa Australia, huyo mwanamke wa Australia alikubali kumlipa hizo deni zake awachane na mimi. Charlotte, what did Nina say?
Halo?
Charlotte, kwani hauko hapa?
Sema.
Charlotte anajifanya yuko hayuko.
Nilikuwa nimepigiwa simu.
Nimesema ile time Nina alikuwa anataka kurudishiwa pesa zake. What did she say?
Alisema yeye hataki pesa.
Aliruka.
Alisema hakukwambia ati hiyo pesa ni deni.
Aliruka. Huyo mwanamke alikubali kumlipa deni yake awachane na mimi. Aliruka. Alisema
Yeah, tulipigiana simu watatu akasema yeye hakusema umrudishie pesa.
Guys, tapuru tapuru jamani, tukisikiza tap tap guys.
Hakuna siku alisema anataka pesa zake.
Kaeni active. Hi Rika Martins. Tapuru guys.
Aliruka. Haya, ile time nilikuwa na problem na rent. Charlotte hiyo ndio time tuliongea three way call. Ukimwambia you guys need to come together mnisaidie kulipa rent. Hiyo month Nina alinitumia pesa ya chakula, niko na risiti €500. Ilikuwa ni March. March.
Yeah, the same same much.
€500 na akatuma rent.
€1300 out of guilt. Because of why? Cause alishaona nina yumba yumba, nataka kujitoa, akalipa. Hiyo ni ya kuniambia baby stay, hakuna mali naenda. I stayed. Ukishalipiwa rent si utaka. I stayed. Mimi kukaa bado kuna kitu inaniambia just stop.
The entitlement.
Toka kwa hii urafiki. It is not the right thing for you.
Mtaweza kusustain hiyo maisha?
Anapiga, tunaongea, but siko, I'm not in the talk, I'm not in the conversation.
Hebu nikae vizuri.
So I think kuna vile in her sixth sense alishajua kuna vile nataka kutoka.
Sistukie nimeweka miguu juu.
Mi nilishaamua nataka kutoka, but bado nilikuwa, I was still there. Akipiga saa zingine na pick, saa zingine akipiga anaongea namkatia, namweka hapo kando, ama saa zingine tunaongea naingia kwa live namwacha hapo akijiongelesha, you know, things like that, just to show her sina time yako, leave me alone.
Nina will never speak this week.
But she was not going away. What should I do?
Probably she'll never speak.
What should I do? Unaonyesha mtu madharau, haendi. What should I do? Akakaa. So ikafika April, ikabaki ni April. Nyako bado guys, mi nilipatanga kazi April, nikaanza hiyo job, and the first day at work nilipatanga accident, na hivyo ndio nilifukuzwa job. Na ndio nawaambianga not everything is on TikTok. Iwe ni kazi, iwe ni bwana, iwe ni bibi, iwe ni mtoto, iwe ni mimba, kuna vitu zingine ujiwekea.
Umesikia story ya kazi? Na hivyo ndo kazi kalas. Na ujue record inabaki.
Niliingia job the first day, hata niko na nguo za job hapa nafaa kurudisha. Nilifukuzwa job the first day. Nilienda huko nikafanya bonge la accident, nikafukuzwa. Si ndio hii niko kwa nyumba
Naye ni driver.
sasa. Unajua mimi nilikuwa napanga kulipa rent na hiyo kazi yangu, kazi pungulu, rent ndio hiyo imenikodolea macho.
Guys, nichezeni na hizo hand hearts.
Charlotte ndio huyu. Charlotte ndio huwa namwambianga frustration zangu, Charlotte, sina rent, nitafanya nini Charlotte?
Chezeni na hand hearts, guys.
Hey. Na unajua landlord ni mpaka tarehe 3. Landlord ananiambia mpaka tarehe ngapi? 3. Deadline. Nikapigia Charlotte simu. Nikamwambia Charlotte, sasa unajua nini? Nimetumia Nina ile 70,000 nilibaki nayo.
1800, I know, I know.
Nikamwambia Nina, Nina, nilimpatia hiyo do 10 days to end month. Juu mimi nalipanga rent mapema. Nikampatia hiyo 70K.
But kazi zote haziwezi kuja na excuses kila saa.
Nikamwambia chukua hii 70,000, change it into euros.
Unajua kwa nini nasema excuses? Ile yenye alienda kukata nyama alisema kuna shida ya nerves. Ati Tiffy kila time ako TikTok. Eh, mpenzi, unataka kukaa na mimi pia? So ile kazi ya nyama alisema kona nerves za mkono, ati hizi mikono ziko na sijui ni nerves sijui, haezi fanya kazi ya kukata nyama. Haya. Mkamlazimisha arudi kazi. Ameenda kutafuta ya kuendesha gari, ashaenda kugongesha gari. Ndio unasikia nikisema anajiongezea record kwa sababu ile ingine ya basi ililetanga shida ya driving. Alikuwa amenyang'anyanga hata license. Tena ndio hii ya pili. Sasa si ndio atanyang'anya hata hiyo license kabisa. Yaani iwezi kuanga kila siku inakuja na disadvantage. Just when you're about to make a step, something happens, you go back to the same position you were. And she's not questioning why. Why? No, alienda akafanya senyorita, alienda akafanya, lakini akaanza kusema kuna shida ya nerves.
Venye one day
Mikono haziwezi fanya hiyo kazi ya kukatakata nyama, zinasikia uchungu. That's what she said.
na hii ingine amesema amevutwa kazi.
Lakini si nyinyi ndio si hizo ndo kazi zenye watu wana survive nazo huko Ujerumani. Si watu wengi wanafanya kazi ya ofisi, si watu wengi wanafanya kazi ya kukaa chini kwa ofisi luxury. Watu wengi wanafanya kazi ya mikono, si ndio? Si ni wengi wanafanya physical work ama?
Umesahau ako na deni ya mganga. Sasa umetukumbushia Wasilis. Unataka kusema ni huyo mganga wa Mombasa anafanya hii story yote eh?
By the way, anaweza fanya hizo zote. Kumbuka alimtukana kwa live.
Mnasema ni huyu mganga anafanya mambo yake eh?
Alimtukana kwa lives na yeye akamwambia nini? Tuone kama uta nini? Utafanikiwa.
Eh? Aende afanye cleaning. Ashaijaribungi kufanya cleaning Facebook.
Alifanya cleaning
Alifanya siku 2 akawacha. Si unakumbuka Nina? Akavaa mpaka hizo nguo kabisa.
kwa supermarket kwanza.
Akashika mopa.
Ilikuwa kwa supermarket.
Siku 2. Sijui mgongo, sijui heart inakuanga na shida, sijui pressure imepanda.
Akasema I can't.
Ataki.
Haya, saizi ameenda amegongesha gari ya wenyewe, amevutwa kazi. Niambie nani atamwandika sasa?
Na unajua hiyo inabaki kama record eh? Huko sio kama Kenya ukigongesha ni ati ni wewe na polisi tunamalizana hapo. Hiyo ni record imebaki chini. So hata mtu akijidi kuangalia record yako anashangaa wewe unaenda mbele ama unarudi nyuma. Like you're not changing. You are not. Hizi kwa kila siku drama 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 imefuatana.
Alafu ni the first time. Alafu ni day one ya kazi.
Mapolisi
Day one ya kazi.
Day one bana we. Na ndio nimesema ye, hata ye anajua. Unajua mtu hata anaweza sema alifanya kusudi. Alifanya kusudi ndio kukuwe na excuse ya kutofanya hiyo kazi. Juu it's hard to even believe her where she's gotten it. It's very hard.
Then sioni dalili ya rent. Top up hiyo pesa unilipie rent. 70,000 ilitoka €470 akatuma kwa akaunti yangu.
Hi Baha.
Si mimi in my mind, hiyo siku alituma do, mtoto wangu akapata accident. Michael alivunjika mkono. So hiyo siku Nina ameniforwardia hiyo do, I was busy, sikuwa kwao, nilikuwa hosi, nakimbia nyumbani kupika, narudi hosi, hivyo hivyo.
It's unfortunate events over unfortunate events. Mnazisikia?
At the same time Nina ananitafuta, amepiga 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 amepiga, sipick. I'm like, anataka nini? Sasa niko na emergency ya mtoto. Saa 5 mtu ananitafutia nini? Saa 6, saa 7 huyu ananitafutia nini? Mi niko kwa emergency hosi, huyu ananitafutia
Waambie ni saa 7 usiku, sio mchana, usiku.
usiku. Nilikaa kwa emergency na mtoi mpaka saa 8 za usiku, ananitafuta sipick. 'Cause guys, x-ray, ukiwa department ya x-ray, ukiwa department ya emergency, hakunanga kuchukua simu hizi hosi za wazungu, you don't pick the phone. Nikamwandikia message, niko hosi. And Nina knew so well niko hosi 'cause Nina ananistalk hapa kushinda maisha yake na bwana yake. My life is her life. She wakes up to my life and she goes to bed with my life. Mtu mwenye anakupigia simu, you fall asleep, unashtuka saa 9 ya usiku, ako live, hajakata simu. Si huyu ni mtu ako obsessed? Anasikia vile una breathe kwa simu. Huyu ni mtu mgonjwa.
Polisi wa Buruburu umerudi kuchwalo.
Guys, sasa mi nikafurahi, nikasema we, maybe huyu mwanamke amenitumia rent. Hivi vile amenitafuta, akaniambia hebu nini, nilikuwa nakutafuta nikuelezee ile story yako ya pesa. Ah, mi nikasema basi rent ishaingia, wacha tu nifanye mambo yangu polepole. Simu yenye naweza angalia nayo online banking ni hii hapa, na ilibaki nyumbani, sikuenda nayo. Guys, narudi saa hizo, hiyo ni tarehe 20 ngapi? 30. 30. Nakuja naangalia simu yangu, Nina alikuwa ananitafutia nini? Kama amenitopia hapi hiyo pesa yangu kidogo ya Safaricom. Napata rafiki yangu wa dhati Amenitumia hiyo pesa yangu ya Safaricom peke yake, na nikasema alhamdulillah, thank you Lord.
Thank you, Babs.
At long last I'm going to get a reason to get rid of this woman in my life. Si nilimwambia nitopia pia hii pesa, na amecheza kama yeye ametuma tu hii yangu, na mimi siombi. I'm going to be proud this time. Mungu anitolee kiburi ya kuombaomba watu pesa ovyo ovyo. Every month nagonga mlango za watu, nisaidie, nisaidie. Nitaomba mpaka lini? Mimi na kiburi yangu nilisema sipigi Nina simu na simuombi, na hiyo story imeisha hivyo hivyo. Vile ametuma hiyo 450, yani abebe patipati akiendanga, asiangalie nyuma. Guys, Mamcholote alifanya kazi hiyo siku akapata mtu alinilipia
Wamepata jibu. Nina alituma 450 na huyo alikuwa anataka itumwe ngapi? Ikuje na za juu za extra. Nina akatuma hiyo 450, lakini si 450 bado ni mingi jamani. Europe per hour mnalipwa ngapi jamani? Mwenzenyu hapa anajidai tajiri. We have the answer. That is the answer there. Ndio nimekuambia hii story ya saizi haiendanishi na ya asubuhi, mtaelewa why. Ya saizi sasa ndo ameanza kusema ukweli. Ya asubuhi alikuwa ana react na hasira, ametunga stori za uongo. Ati alafu anajifanya ati mimi nikamfanyia madharau. Nikaona sitaitisha hiyo ingine. Yo, it's not your money Nyako. It's Eish.
rent 3 months. Charlotte, am I lying?
No, you are not lying.
Charlotte alinitafutia mtu alinilipia rent 3 months hiyo siku. Remember, ni tarehe 30 na landlord deadline yake ilikuwa ina fall on a Sunday. Ilikuwa ina fall on a Sunday and it was on a, ilikuwa holiday, something like that. Tarehe 1 April, alafu weekend it was holiday 3 days. It was not working day.
Alikuwa anataka kama 2000, maybe 1500.
Guys, Charlotte worked her ass off. Akanitafutia mtu, akanilipia rent 3 months. Sasa mpenzi wetu Nina akaanza kunipigia simu, nikamwandikia message, after what you have done for me, naweza kuwaonyesha hizo message, enda ukiendaga, I don't want to talk to you ever, cause hata huyu mwanamke mimi nilishachokanga na yeye, nikamwambia kwa heri, leave me alone.
Rent ya nyumba.
Mimi nilipigia Nina kwa heri tarehe 30 last month officially, na nikamwambia aende, simtaki. Guys, why unajianika hivi? Najianika juu mimi ni kuma ya mamako. Guys, nikaanza kuendelea na maisha yangu, nikaanza history ya Tiklip. Tiklip was already there, but I just used to spice it up every day.
Alitoka kwa serikali Blessing, alisema alitoka kwa serikali. So saizi she's independent party.
Tiklip, Tiklip, Tiklip.
She's an independent party.
Alafu watu wa Tiklip wakaniingilia sana, nikasema sasa I want to top up this game. Nataka kupost kitu sasa itawafanye mhare. Juu mnanizoea kila kona, alisota, aliisha, ni wakati yetu.
Mimi sina bitterness Joy.
Chicha na macho yake, alisota, aliisha, huyo mama kinembe, yani kona zote, huyo mama aliisha, wakati yake iliisha, huyo mama wakati yake iliisha, sasa ni wakati yetu, asitulete. And I was like, really? Wacha nini niwaonyeshe hata mimi naweza pata pesa. Nikaenda nikapost, nikaenda nikafungua live, nikasema guys, we are buying a jeep.
Thank you Joy.
Na nikawapostia jeep ili nione vile mtasema. Na somebody bought this story. Mpenzi wetu Nina. And remember, vile nilipigianga Nina kwa heri na nikamwambia sitaki kukuona tena, alirudi kunibembeleza na pesa tena. Ndio hiyo pesa niliwaonyesha.
Mimi sikuomba hiyo pesa. Hiyo pesa ilikuja juu nilimpigia kwa heri.
Ashanti, zikikuja tutakunywa tu chai.
Nilimwambia sitaki kumwona tena, aende akiendanga. Why she sent me that money, I don't know. Juu I didn't ask her for that money. Na hiyo time Nina alikuwa ananitafuta. Nina alikuwa anataka kunirecord na marafiki zake wasikie vile mi huomba rent every end of the month. That was the idea why Nina was desperate for me to call her. Yeah, I was desperate. Yes, but I refused to show my desperation on that day. She was setting me up. Hata nilimwandikia, I'm not falling for your trap. Nina alikuwa ananitafuta nimpigie juu ametuma 450 peke yake, nimwambie hey, okay, sina rent, hata chakula sina, itakuwaje? Marafiki zake wasikie the other end vile mi wanga begging, vile mi wanga beggar, lakini nilicheza kama mimi, nilisema imagine sina na siombi na sitaki. That is how niko na kiburi, niko na kiburi kushinda maisha yangu.
Ulijua lini Ashanti? Tupe chai mpenzi.
Na huyu Charlotte hakuna mali anaenda.
Leta chai.
Huyu Charlotte ndiye atanizika nikikufa hapa Germany, yeye ndiye atarrange funeral. Hakuna mali Charlotte anaenda. Aya, nikikufa Kenya atakuja matanga yangu, ata arrange for the funeral.
Joy. Joy, hebu nichezee na live goal. Guys, munichezeni na live goal.
So hakuna mali Charlotte anaenda.
Hmm? Osta Komboka.
Hii dunia you must have that one friend unaweza mshika nguo na ni Charlotte. Fanyeni vile mtafanya. I don't care about people with their money and how much money they have.
3 years ago wamekuwa kinyonga.
Hainihusu.
We?
Sasa I didn't call Nina. She wanted to trap me. She wanted to record me. Kumbukumbu za Torati. Atumie au marafiki zake huwa wananibully nayo. Au marafiki zake huwa anawaambia maisha yangu. Akina Senje. Huyo Senje ako level 40. Huyo. Nilicheza kama mimi nikasema you can't record me. But kuna vitu private nimeshare na Nina. Akipenda azivuje. I don't care. Lakini simtaki katika maisha yangu. Afanye vile atafanya na hizo vitu nilimtumia.
Queen Rose wamekosana na Nina.
She has everything kuhusu maisha yangu. Somebody umekuwa naye for 4 years. That's a long time. That's a long time. I know nothing about her. She knows everything about me. Mpaka chini ya bedi yangu. Nina amelala mpaka kwa hii kitanda yangu. Mi sijui kwake because I was not interested in the relationship.
Umesikia?
For me, the relationship was just a by the way thing. That is why sikukaza kamba hata kuenda kwake. Oh yes.
Anajisema mwenyewe. The relationship was a by the way thingy. Umesikia? Anajisema mwenyewe. Mwambia guys hata nyamazeni tu musikize. Anajisema mwenyewe. Amesema ni friend, amemalizia na relationship. Ilifikaje relationship? Amelala paka kwa kitanda yangu. Wao amefanya hivi. Alisema mpaka kona kinembe yake. Polisi wa Buruburu. Mbona unatupatianga shocking news hivyo? Iko wapi evidence? Unajua hiyo ni kitu kubwa sana. Hata siwezi rudia na mdomo yangu. Thank you Lucy Haynes. Nimesalimika mpenzi, uko aje? That's a very big allegation. Hata siwezi rudia na mdomo yangu. Any evidence to back your story? Mi napenda evidence. Unajua polisi wa Buruburu, afadhali hata uniletee kwa WhatsApp. Pia sitakuseti kwa WhatsApp, itabaki tu hapo, but at least naweza ambia watu, yes I saw it. Yes, this and this says like this and this. Where is the evidence? Siwezi, ni ngumu kuamini tu statement polisi wa Buruburu ama Ashanti. Tumeni WhatsApp namba yangu iko kwa bio, it's a public number. You can WhatsApp me. Cause we That's a big one. Siwezi rudia Blessing kenye amesema, siwezi rudia na mdomo yangu.
Sasa
Acha tuendelee na chai. Tulikuwa kwa bedroom.
Nikapost jeep. Hiyo jeep ilitrigger Nina. Semeni Nina is a millionaire. Nina ako na pesa zote hii dunia. Nina hanitaki mazuri. Nina is that one person when I am going up, she will not like it because of the kind of energy she carries along. She's not with me genuinely. She is with me for a reason. Na hiyo jeep ndio ilimetrigger.
Chuni, nifanyie favor.
Hiyo jeep. Do you know why I know it triggered her?
Ni screenshotie hiyo hiyo comment ya polisi wa nitumie kwa WhatsApp.
When she saw the jeep, Akaniandikia message. Akaniuliza, wa? Yaani mtoto amezaliwa, hata huwezi kuniambia ninunue Pampers. And I'm like, what are you talking about? Mtoto mgani amezaliwa? Ati hey, kwani hujaelewa? Nikamwambia nimeelewa vile unamaanisha. Najua umeona jeep kwa TikTok. Mnasema Nina yuko kwa TikTok na ako hapa with full jacket, with full everything. Nikipost tu kitu, yeye ndio wa kwanza kuidaka. Nina anajua maisha.
Ah, akitupa tunarokota. Hiyo ndio slogan. Mimi niko ready hata kujiita wifi. Kwani iko nini? I am ready. Mimi niko ready mpaka kujiita wifi. Kama mtu analipiwa rent ya majuu, jamani yangu sitalipwa na nini mwaka mzima. Nitakuwa tu nakaa tu. Hata sitakuwa nafungua sasa hata live. Anyway, hebu tuendeni kwa hizi zenye alikuwa na rant mchana.
There are those friends.
Ndaosha Nyako bafu chafu huyo Nina wake, ngoja utaona. Nina sitopu. Nyako ndakuosha huyo Nina, najua uko hapa kwangu na Sudo. Ndakuosha huyo Nina. Wacha tu nipate tu namba yake hivi. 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 Uta regret kumwachilia na hiyo kiburi yako mpaka ya tumbuku tu. Unafikiria tuko hapa kubully Nina? Hatubully Nina leo wala kesho wala mtondo wala mtondogo, because we unanga beste, mabeste wako wote uanga unawacharaza, aujuangi kuachilia beste aende kama ameenda. Was it necessary kufungulia Nina live? Was it necessary kufungulia Nina live? Mtu mwenye amekusaidia kutoka mpaka Haima, mtu amekwanga akikulipia mpaka rent, was it necessary ati kumcharaza? Do you think ati umehakiwa? Unahakiwa nini? Eh? Wewe huwezi weka mabeste. Ulikuwa unafikiria tuna troll Nina? Guys, patieni Nina namba yangu. Pole Nina, wherever you are. Mimi napita na yeye guys, and I'm damn serious. I am damn serious. Napita na Nina. We are not bullying Nina. We are not bullying Nina. Kwa hivyo fungua live 20. Guys, hebu andikeni hapo hivyo Nina locate Pau. Guys, hebu andikeni hashtag Nina locate Pau. Tafadhali guys. Hashtag Nina locate Pau. Mimi sitawahi kufungulia live, sitawahi kucharaza. I want Nina in my life. Ebu andikeni Nina locate Pau guys, tafadhali. Mtu anafunguliwa live 12 hours. Ati ni kucharazwa anacharazwa na amekuwa akilipa mpaka rent. Yenyewe huyu msichana ananga asanti. Oyugi asanti. Senje ni wewe nimengojea namba, ni link na Nina. Sasa guys, mwenye atatumalizia hii mchezo ni Senje. Mimi kwa inbox ya Senje na si ati na joke. Senje wewe ndo unatumalizia hii nini? Hii mchezo ni connect na Nina. Tuende nalo. May I? Senje cheza kiwewe tafadhali. Ametemanishwa sisi turokote. Ala, Mtu atashinda amecharaza charaza mtu, mtu ananga asanti. Akiachana na mtu ashacharaza, akiachana na huyu ashacharaza, akiachana na huyu ashacharaza. Ameshachoma tiklip, hakuna hata manigani na tuleketingi. He, raundi tunataka Nina to locate. Thank you. Hebu tumsikilize.
Will help people to lower your coffin kwa graveyard yako.
Mbona?
Na sio jaba. Sio jaba.
Ah, this is my ear. This is my ear.
Rafiki mwenye anakutembelea mpaka kwa shelter. Analala na wewe kwa kitanda ya shelter. Na saa hizo mtu ni
Ah, Senje.
We.
Senje, nipe namba ya Nina Senje. Wazi. Senje nifanyie tu your justice. Senje, please tu mama. Na kuomba tu kwa roho mkunjufu. Ukisoma comment wanasema Nina locate Pau. Mimi sitawahi charaza Nina. Mimi nitakuanga simu mpaka inachemka tukiongea na Nina kwa nini? Kwa inbox. Uzuri yangu nilisomea Makueni, najua Kikamba yote. Akitaka tuongee Kikamba tutaongea Kikamba because nilisomea Makueni na najua Kikamba yote. Watu wa nini wako wapi? Watu wa Kilungu. Watu wa Kilungu mko wapi? Yes, mimi nilisomea Kilungu, pande za Kilungu. Ule mama naye karibu achome mpaka shule yenye nilisoma. Watu wa Kilungu mko wapi? Pande za Nunguni, pande za Mukaa, mko wapi? Thank you. Mimi najua Kikamba yote. Senje cheza kiwewe na uko na namba yangu. Senje nipe namba ya Nina. Mimi mwenyewe hata mimi mwenyewe ndio nitamcontact. Kilome, Kilome, thank you. Pande za Kilome. Uko pande ya Salama.
Adabu kwa history yangu na huyo Nina.
Senje umesemaje?
Simtaki katika maisha yangu. Apange virago zake na
Senje umesemaje? Senje ni link na Nina, walai si eti na joke Senje. On a serious note. Wewe ni link, consider it done. Tuma hiyo namba tu sahi. Wacha turute Nyako Nina ndio asikie uchungu akitaka ajinyonge. Polisi wa Buruburu ni link na Nina. Senje ni link na Nina na I am damn serious. Check inbox wazi. Ai, unawezaje fungulia tajiri live na sisi huku umeshachoma nini?
wachane na mimi.
Wazi polisi wa Buruburu. Consider it done, polisi wa Buruburu. Asanti sana. Sasa wacheni ni analyze na moral ndugu. Na mkae mkijua nikifunguliwa live ni mimi nimemtafuta. So I am ready kucharazwa. Naingia kwa inbox sahi sahi nikianguka live. Thank you. Saa hii saa hii nikianguka live naingia inbox ya Nina. Kwa hivyo mkae ready. Mimi I am ready kuanikwa. Asanti. Polisi wa Buruburu, thank you. Nina, get ready. Nina, get ready.
There are those friends who will help people to lower your coffin kwa graveyard yako.
Bora nimeannounce mbele ya watu 672.
Na sio jaba. Sio jaba.
Mi nataka Nina. Hata kuwe na bwana siogopi.
Rafiki mwenye anakutembelea mpaka kwa shelter. Analala na wewe kwa kitanda ya shelter.
Ala. Mtu atakuwa anapoteza marafiki.
Na saa hizo mtu ni bilionea. We. Mi kuna vitu nimeadapt kwa history yangu na huyu Nina. Simtaki katika maisha yangu.
Wazi.
Apange virago zake na wachane na mimi. And I'm saying it openly.
Asiezi.
I'm not gossiping.
Nikipendwa napendeka ti raundi hii.
Apange virago zake na wachane na mimi.
Nikipendwa napendeka raundi hii.
Friend my foot.
Nikita wacha njaa. Kwani mnataka Nina wangapi?
Guys, Nina ni mtu mpaka anajiforce kunitumia pesa.
Ela.
That is how bad it is.
Ati Nina mpaka anajiforce kumtumia pesa. Manzejo guys, nimeangukia. Crossing my fingers. Ati mpaka yani Nina anatuma tu do hata ama mi nimesikia. Ah, hii ni bahati yetu guys. Nina ameachiliwa. Nina sahi ni raia. Nina ni wetu. Nina sahi ni raia. Na ukijua Nina na ingia inbox yako sahi sahi. Na usijaribu kuambiwa pau ni mbaya. Mimi sianikangi mtu. Isipokuwa tu ni hizi ujinga za TikTok Nina, sitawahi kuanika. Sawa baby. Thank you.
Nina anajiforce mpaka kunitumia pesa yenye sijamuomba.
Ayayayaya. Hey. Ai.
Hey.
Hey. Hey, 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 hey. Haki ya Mungu oye.
There's more to this story.
Alalalalala.
One day I will find out. One day, one day, I will find out.
Hey.
Let me show you how desperate this woman is to keep me in her life. Simu yangu iko wapi? Let me show
Nina, yangu na wewe itaflow. Hautajiforce kwangu na mimi sitajiforce kwako. Wacha yangu na wewe iflow Nina. Thank you.
you how desperate she is.
Eh. Ay, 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 ay.
Kuna desperation ingine that raises red flag kwa mtu.
Jesus Christ.
Nilimblock, niliamua kumblock.
Aya.
This is not normal.
Wazi. Kasusu tunatuma.
Let me show you how desperate she is to stay in my life.
Kasusu tunatuma Pretty Wanza. Kwani iko nini? Ehe.
Don't, I will.
Aya, aya.
Don't try to behave like you're my friend while you are not.
Ehe.
Guys, huyu ni mtu ananistalk kama huyu ni rafiki?
Hebu tena.
Huyu ni mtu anajiongelesha. Look at this conversation. Mnasemanga
We hi will be fine. Nasi umerauka. Wamesema he's doing sawa. Uko poa. Missed call, voice call. Missed call, voice call. We, namba ya Nina inaisha na 11 mwisho. Nishapata namba ya Nina. Namba ya Nina inaisha na 11 mwisho. Hey, wacha nianze kusharpen umalaya yangu. Nyako, nyako, nyako konya. Hivyo ndio Nina amekutoka akiwa live live. Hey, hey! Santa sana. Nilijua namba lazima nipate. Asanti sana, nimepata namba ya Nina 1114 mwisho. Nina, nina kucontact after this live. Katambe katambe, kanuke kanuke. Sawa sawa sweetheart. Mimi ukiona tu namba ka ukijua ni, ukitaka ni record, ukitaka kuja nianike, ukitaka sijui fanya 1114 mwisho, namba zake za mwisho. Thank you very much, important. Nisha get. Ala, kwani mtu atatupa mtu mzuri ashachoma clip?
anajiforce. Look at this
Eh? Sasa Nina hata jiforce tena. Nina hata jiforce tena because atakuja kwangu sasa.
conversation.
Nakimbia we goja.
Look at this conversation. Is this somebody stalking me or is this somebody loving me?
Thank you polisi wa Buruburu.
So many.
Ah, huyo ni wangu.
Huyu ni mtu ananipenda.
Eh.
Huyu ni mtu ananipenda.
Mimi Nina hata ukiflash ndakuwa napiga immediately. Ukiflash tu hivi, hata kama ilikuwa ni bahati mbaya nakupigia. Wachana na hii yenye unajiforce. Hizi zote ni conversation. Oh, sijui missed call, uko poa, easy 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 easy. Nina, mimi hata ukifanyanga ukibip tu pum nakuwa na kucall.
Huyu.
Nimepata polisi wa Buruburu. Ai.
I've been blind for so long. I've been blind for so long. And by the way, alituma mpaka rent yenye sikumuomba.
Ayayaya.
Alituma mpaka rent yenye sikumuomba.
Ayayaya.
€1300 kwa akaunti yangu.
Ayayaya.
Sitaki pesa za watu.
Eh.
Watu wanajifanya hapa wanani
€1300 ni pesa ngapi za Kenya, guys? Yaani sisi tunatafuta destiny helpers. Wewe, €1300 ni pesa ngapi, guys? Ndio nione kama kiwan ki. Ah, mi nimeangukia. My Nina abujubuju Nina. Nina abujubuju Nina Nina. Nina abujubuju, nimepata namba yako. Ndanguka live ni kucall. We'll talk more. If you need a shoulder to lean on, niko hapa Nina. Yani I will cry a river with you, Nina. Yani nitakusikiliza mpaka kukuche, Nina. Wewe unasema nini, Nina? I will cry with you. Chicha, toka hapa. Chicha, toka hapa. Sitaki ujinga. Nina, nimepata namba yako imeisha na 114 plus nini? 1, 1, 11 14, Nina. So I will contact you after this live. Don't worry, abujubuju. Usikuwe stressed up na hizi bullying zinaendelea. We are here, Nina. Thank you, Nina. Mwah, love you. Eh.
Saidia, kumbe ndio wananiua.
Ah, toa hiyo jina my love hapa, Chicha, shindwe.
Wacheni nikufe na umaskini wangu kwa hii hapa.
Kufa. Aya.
I don't want people pretending.
Eh.
Wewe nini wewe? Ni nini wewe?
Akusalamia.
Umenitumia invitation, nimereject. Ni nini? What is it?
Eh.
What is it? Ni salamu. That is it.
I don't want salamu. Leave me alone.
Aya. Oi.
Kwani hizi tap tap huanga ni lazima?
Mpaka kiwete. Wewe Chicha. Chicha anasema nini?
Ametuma nimekataa. Anatuma kwa nini?
Chicha. Ah, Chicha, toa hiyo jina my love hapa.
Guys, chungeni hapa nje.
Chicha, si uko na Nyakwar Janeko?
There are people who will pose to be your friends but they don't even love you in the first place. Ninawaambia. Ninawaambia. Kuna watu watajifanya ni rafiki yako na wakupendi. They are working hard to see you in a coffin. Mtaniamini siku moja. Just entertain everybody in your life because they can give you money. Muentertain tu watu kabisa kwa maisha zenu because they can give you food. Muentertain kabisa. Mimi nimesema sitaki Nina katika maisha yangu from today.
Ati Pau?
Simtaki.
Ehe.
I don't want this woman in my life.
Eh, ati Pau.
Mniache na umaskini wangu.
Ati Pauline.
I've been blind for a very long time.
Aya.
Mimi si mjinga.
Yaani sisi tunatafuta destiny helpers. Yeye anatupa destiny helper. Sisi tunatafuta destiny helper. I thank God nimepata namba yake. Eh, wacha tu niambie Mungu asante. Eh? No. Yaani sisi tunatafuta destiny helpers, yeye anatupa. Enyewe huu ni mwenda guy. Mpaka kisogo.
Mtu anajiforce mpaka ananilipia rent. Nilikwambia unilipie rent.
Ayayaya. Ayaya.
There are people who need that money. Give it to them.
Aya.
Mimi sihitaji hizo pesa zako. Get out of my life. Wachana na mimi.
Eh. Eh.
Uende ukakuwa obsessed na mtu mwingine.
Eh, na huo mwingine ni Pau. Na huo mwingine ni Pau. Na huo mwingine ni Pau. Ashapatiwa ruhusa, enda ukakue obsessed na mtu mwingine. Huyo mtu mwingine ni Pau.
Huyo mwingine ni Pau. Huyo mtu mwingine mwenye Nina anaenda kuko obsessed na yeye sasa ni Pau. Moto moto, mapenzi moto moto. Hiyo wimbo ilikuwa inaimbangwaje? Hata nishasahau hiyo wimbo.
Nina naeka mpaka bwana yake anipigie simu. Anibembeleze niongee na yeye. What kind of obsession is this? Is it even normal?
Wewe.
Kuna obsession zingine za kishetani kwa hii app na sizitaki.
Hata mi nataka someone that will be obsessed na mimi na nitumiange do. Ebu imagine msee akiwa obsessed na wewe, alafu at the same time anakutumia do. Ui, mimi naweza jilegeza kama snake. Pau, ebu. Eh? Mimi niko ready. Hiyo obsession nataka nani Welo Chalo. Aki mimi nataka hiyo obsession. Thank you polisi wa Buruburu. I will do my best baby baby. I will do my best. Mimi nataka hiyo obsession. That hiyo obsession ndio nataka.
Kila mtu akae na pesa yake kwake.
Si nishapata namba ya Nina for Pau guys. Nina for Pau. Nina for Pau.
Niko na shida, niko na shida.
Kabisa.
Nimeona shida yangu inatokea wapi. Mimi siwezi kudinya bibi ya mtu, sawa? Kama umeolewa kana bwana yako. Sawa, I'm not desperate kulamba kuma za watu wako married kwa hii app.
Huyu Nina pia anatakikana na Allah.
Sawa? Asante. Niko na shida. Kila mtu apende bwana yake. You got married ukasema I do. Kana bwana yako.
Hey, I will not mind though. Hey.
There are those friends who will help.
Hebu tuende part 2.
Kuna obsession zingine za kishetani kwa hii app na sizitaki.
Ui.
Kila mtu akae na pesa yake kwake.
I do not mind ice coffee.
Niko na shida, niko na shida. Juu nimeona shida yangu inatokea wapi. Mimi siwezi kudinya bibi ya mtu, sawa? Kama umeolewa kana bwana yako. Sawa, I'm not desperate kulamba kuma za watu wako married kwa hii app. Sawa? Asante. Niko na shida. Kila mtu apende bwana yake. You got married ukasema I do.
Hey.
Kana bwana yako.
Hey! Surely.
Kuna obsession zingine za kishetani kwa hii app.
Gewe.
I reverse money. Nilimpigia nitumie. Nilimpigia nitumie.
Ayaya.
Nilimpigia nitumie.
Haki Nina. Ayayaya. Hey, aki imagine a Lego. Guys, mniombe naweza toka kutoka kwa nyama kuota niende nyama nusu. Naweza toka kutoka kwa nyama kuota niende nyama nusu. Ya Nina for Pau guys, Nina for Pau. Kwani huyu Nina comment section pia nyinyi mnamtaka? He, sijui ni wawachie. Mara J, mara kienyeji, mara sijui Zalex, mara kwani nyinyi mnataka pia nyinyi Nina? Yaani mimi ndio nawatuma mseme Nina for Pau tena eh. Kwani huyu Nina anatakikana na watu wangapi Mungu wangu? Mpaka Nikita. Bado siwachili.
No, people will not camouflage themselves as my friends and they are the people hurting me. No way. Na every cent Nina amewahi kunipatia nitamrudishia.
Will return every cent. Na nitawaletea hapa evidence.
Cheki vile anakaa.
Think people love you. Kumbe ndio watu wanakuchimbia kaburi.
Atoe wapi hiyo do yote?
Na mjue Nina ni ya Senje.
Sawa sawa. Ati?
Ule Senje huwa anarushanga gifts nikitukanwa. Senje ni best friend ya Nina for the past 40 years. Sijui ni 40, sijui ni 45. Walipata wazungu pamoja wakakuja Ulaya. Na Senje anaishi hapa Ujerumani. Join the dots.
We are not bullying Nina.
Magonjwa zimekuwa zikinikula. Join the dots.
We are not bullying Nina. Bweka.
Senje anaishi hapa Ujerumani. Walipata wazungu pamoja na Nina wakakuja Ulaya. Senje is my number one hater kwa hii app.
Ele.
Senje is my number one hater, riding with the people who hate me the most kwa hii app. And Nina is my best friend. Yeah. Who will talk to me 10 hours hata nikilala.
Hi, Tuk.
Nina ni mtu atakaa kwa simu hata nikilala. She will stay 10 hours.
Wow.
A married woman with three children. Ako na time yangu hata kushinda ya watoto wake. Nina atawacha
Andikeni comment section sisi ndio Nina. Comment section andikeni sisi ndio Nina. Comment section andikeni sisi ndio Nina because we are not bullying Nina. Sisi ndio Nina, sisi ndio Nina. Vile mnaandikanga sisi ndio Auka, andikeni sisi ndio Nina. Atubully Nina. Atubully Nina. Wewe bweka, fungua live zako 20, tukurecord, tukuzoom. Wewe bweka, ukimaliza kojoa ulale. Thank you very much. Na by the way, Nyako, nimepata namba ya Nina. Nimepata namba ya Nina and I do not mind. Kuna mahali nafika kama Nina anaweza lipia watu wa majuu mpaka rent, anakutumia sijui €1300, I think nitakuwa in a better place. Thank you. So ukitupa sisi tunarokota. Yes. Ala.
Watoto wake na grandmother yake akuje kunitembelea. Ni nini niko nayo? A married woman. Ni nini niko nayo?
We.
I will not stop. I don't want this woman in my life. It is scary. Simtaki.
Aya. Kwani huyu ni chizi?
Apeleke hiyo mapenzi yake kwingine. Sitaki.
Ai ai.
Guys, there are people who will pose to love you na hao ndio wanakumaliza. Hao ndio wanakumaliza. Mulijuaje address ya shelter? Mulijuaje address ya shelter? Tuanzie hapo. And it's only Nina mwenye alikujanga kwa shelter. At that time mulikuwa mnaannouncewa address ya shelter. Mulijuaje address ya shelter? Yeah, Glash, I'm taking tea.
Hey, amefukuza mtoto.
And by the way, guys, if Nina was my best friend, by the way, Nina is a millionaire in real life. Singekuwa nafanya tap tap hapa kama mjinga, ndio nikule na watoto wangu.
So alikuwa anataka Nina amlishe. Is this woman okay? Alikuwa anataka Nina amlishe na pesa zake za milionea. A person mwenye mtu mwenye ako ng'ambo. Like seriously, hiyo ni nini guys nimejisikilia? Ati Nina basi angekuwa best yake na ni milionea. Guys, mnaonaje tourist kama tuache? Namba iko already kwa inbox. Tourist kama tuache guys. Guys, Aki J, hebu nipatieni mawaidha. Tourist guys, andikeni. Tuone mnaonaje wadau? Tourist kama mnaonaje guys?
Wanikwa si ni constant. To risk. Hata mimi naona to risk. Wazi. Si to risk kama mimi watu wangu comment section wakisema to risk tuna risk. Nitawapatia ripoti jioni. Nitawapatia ripoti jioni. Namba ni krrr, ni krrr, opportunity comes once in your lifetime. Hizi ni opportunity God ananipatia guys. Hizi ni opportunity. Kitu yangu ya chekesho iko wapi guys?
So msijifanye hapa mnanipenda.
Ala.
And you see me even wanting to break my legs doing tap tap like a fool. Ati niko na marafiki millionaires. Millionaires my foot.
Aya.
Chukueni hizo pesa zenu mkakule na huko.
Aya.
Mtu asinifuate na pesa zake sahi. Ati ananibembeleza, ati ananilipia rent. I don't want.
Ni kama kitoto.
Staki.
Ni kama kitoto kidogo. Ni kama mtoto mdogo, sitaki. Sitaki. Ni kama mtoto mdogo saa ile, ni kama teenage ukimjamisha. Lakini huyu msichana ako sawa kweli mentally? Zuma mambo. Sitaki. Sitaki nyinyi watu wenye mnanitafuta na mapesa zenu kidogo kidogo. Sitaki hata mnilipe lunch. Sitaki. Ni kama, is it a must, my friend? It is not a must. Na bado ngojea uende ukaote jua kwa uka usiku utoke na 1000 coins. Nyako, ngojea uka usiku akutumie tena pia akuweke pale kwa guest akifanya bonga na auka, sisi ndio auka, alafu unatumiwa 1.2 600 ya Kenya. Thank you. Huyu hayuko sawa. Official Luo, cheki. Na mwenye alimkata hiyo kati ya kichwa, kwani alikuwa na ubaya naye? Nani wananitu? Hiyo ni nini natumiwa? Ai, M-Pesa. Nani amenitumia ka M-Pesa? Nani amenitumia M-Pesa guys? Ama ni yeye? Ama ni yeye guys? Ni nani huyo? Ati anaitwa nani na ni Mkamba? E, ako na jina ya Kikamba. Ni nani huyo? Asante. Oh, mambo inaenda vulai vulai. We. We. Anywho, wacheni niendelee. Sitopu, sitopu. Ehe. Hii message isioneshane hapa. Mnafikiria ni jokes, ndio hii message imepop up, acha niitoe. Sijui kwa nini simu yangu inaletanga hii message nikitumiwa M-Pesa, wacha nikatoe. Ni nani huyo? Sitopu, sitopu. Anyway, na nani fungua mic, kwani umeenda wapi? What's happening? Kwa nini amehang?
Kuna obsessions. Niko na shida, niko na shida. Juu nimeona shida yangu inatokea wapi. Mimi siwezi kudinya bibi ya mtu, sawa? Kama umeolewa kaa na bwana yako. Sawa, I'm not desperate kulamba kuma za watu wako married kwa hii app.
Hapo.
Sawa? Asante. Niko na shida. Kila mtu apende bwana yake. You got married, ukasema I do.
Mitotoza.
Kaa na bwana yako. Kuna obsession zingine za kishetani kwa hii app na sizitaki.
Oh, ni nani? Rosa, Rosa, thank you.
Kila mtu akae na pesa yake kwake.
Uchungu Nina ameenda holiday France na yeye hata ajui rent atatoa wapi. Eh? Ajui hata rent atatoa wapi. Amekasirika, best yake ni milionea na ako huku tap tap, ameshachoma mboka na T-clip. Hakuna hata maua ya mtu anaiona Monaco. Ehe. Hakuna maua ya mtu anaona, ameshachoma mboka ya T-clip. Sasa amebakia yuko yuko tu, na hakuna vile yenye utalipa rent na nini. Heri mimi hata nakulako tu M-Pesa. Mwingine kama guys, ndio hiyo namba yake yangu guys, mtu alichoma T-clip, still sisi bado tunakula na tunakula unono unono, mtu mpaka amechora mpaka super highway kwa kichwa. Nani alimnyoa by the way? Kula awareness, kula awareness Nyako. Awareness ni mzuri lakini kula awareness. Nalo nalo na awareness. Kula awareness. Tiklip, I'm doing awareness. I am doing awareness. Sahi awareness imekupeleka aje? Guys, akina Boss Nana ndio hiyo namba yangu hapo. Oyugi, Oyugi, akina Senje, namba yangu ndio hii hapa. Oyugi mtu wangu ndio hii namba. Jina tu ni Nyambu Paulina. Kula awareness, sisi tukikula M-Pesa, wewe kula awareness. Thank you.
Niko na shida, niko na shida.
Niko shida.
Juu nimeona shida yangu inatokea wapi. Mimi siwezi kudinya bibi ya mtu, sawa? Kama umeolewa kaa na bwana yako. Sawa, I'm not desperate kulamba kuma za watu wako married kwa hii app. Sawa? Asante. Niko na shida. Kila mtu apende bwana yake. You got married ukasema I do. Kaa na bwana yako.
Uchungu.
Kuna obsession zingine za kishetani kwa hii app. Na sisi I reverse money. Nilimpigia nitumie.
Sorry.
Nilimpigia nitumie. Nilimpigia nitumie.
Mkinitumia brenyo guys, mnaniambia Paulina check. Mkinitumia brenyo mnaniambia Paulina check. Alafu mimi kazi yangu tu ni kucheck. Kazi yetu ni check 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 check, ni check check. Nyako akienda kunisakanya kule Tiklip anapata niko na $2. M-Pesa ni check check Paulina, Madam Awareness. Kula awareness. Madam Awareness, I'm creating awareness. Each and every Sunday, I will be revealing those people who have earned the top earners. The top earners, 20 top earners, starting with Boscan, Nyakwar Janeko, Mwajuma, Madam Tiklip. Oi, oi, oi.
No, people will not camouflage themselves as my friends and they are the people hurting me. No way. Na every cent Nina amewahi kunipatia nitamrudishia. I will return every cent na nitawaletea kwa evidence.
Na
Think people love you.
Ni aje Brighton?
Chimbia kaburi.
Na mkae mkijua niko na namba ya Nina.
Namjua Nina ni best friend ya Senje. Ule Senje huwa anarushanga gifts nikitukanwa. Senje ni best friend ya Nina for the past 40 years. Sijui ni 40, sijui ni 45. Walipata wazungu pamoja wakakuja Ulaya. Na Senje anaishi hapa Ujerumani. Join the dots. Magonjwa zimekuwa zikinikula. Join the dots. Senje anaishi hapa Ujerumani. Walipata wazungu pamoja na Nina wakakuja Ulaya. Senje is my number.
Team Google, hebu tayarisheni mchango, mama yenyu anakuwa mwenda wazimu.
Timu Gugu, tayarisheni kamchango ka rent. Mama yenyu anapagawa. Timu Gugu, hii yote ni yenyu. So mkae mkijua tu ndio tuko mwanzo wa mwezi. Haya, tayarisheni mchango mlipie mtu wako Germany rent. Wa kucharaza wale watu wenye wako Kenya hatuna school fees. Madam Awareness.
One hater kwa hii app. Yeah. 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 Yeah.
Hapo sasa.
A married woman with three children. Ako na time yangu hata kushinda ya watoto wake. Nina atawacha watoto wake na grandmother yake akuje kunitembelea. Ni nini niko nayo?
Aki woye naelewa je.
A married woman.
Utani update?
Ni nini niko nayo?
Utani update?
I will not stop. I don't want this woman in my life. It is scary. Simtaki.
Nikiona kitu kipop hapa hivi najua ni M-Pesa. Oyugi! Oyugi! Oyugi kama Oyugi. Thank you. World Remit, World Remit. Thank you guys. Hey, Madam Awareness. Sisi tu zitakuwa zinaingia hapa guys. Ha? Guys, zitakuwa zinaingia hapa tunazidelete mkiona maempenyo. Madam Awareness utakuwa unabueka tunakulia content yako. Tuende nalo guys, any person mwenye anataka kusupport Paulina, chukua namba yangu ya M-Pesa guys, chukua namba yangu ya M-Pesa. Nimerudi TikTok kwa sababu yenyu. Madam Awareness akituchapia awareness ya huku, nyinyi mnacheza na M-Pesa, tunamwacha kibweka kama umbwa. Ala.
Apeleke hiyo mapenzi yake kwingine. Sitaki.
Ataleta kwangu hiyo mapenzi.
Guys, there are people who will pose to love you na hao ndio wanakumaliza.
Ramona, thank you.
Hao ndio wanakumaliza. Mulijuaje address ya shelter? Mulijuaje address ya shelter? Tuanzie hapo. And it's only Nina mwenye alikujanga kwa shelter. At that time mulikuwa mnaannouncewa address ya shelter. Mulijuaje address ya shelter? Yeah,
Glaish.
And by the way guys, if Nina was my best friend, by the way Nina is a millionaire in real life, singekuwa nafanya tap tap hapa kama mjinga ndio nikule na watoto wangu. So msijifanye hapa mnanipenda. And you see me even wanting to break my legs doing tap tap like a fool. Ati niko na marafiki millionaires. Millionaires my foot. Chukueni hizo pesa zenu mkakule na huko.
Guy, huyu ni mwenda. Huyu ni mwenda. Eh? Sala la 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 dadondi. Akongongongongongongo. So Nyako. Nyako meza Brufen. Nyako meza Brufen. Na umeze Brufen nne. So because Nina is a millionaire, ate akutake care, wewe ukujange kukua Ruth, yeye akujange ku create awareness. Nina millionaire mlipiange rent na chakula na kete maisha yake. Hii ni maajabu. Tingishwa hii kichwa hivi, piga piga hii kichwa. Hata sisi wenye tuko Kenya tuko entitled ndivyo. Hata sisi wenye tuko Kenya hatuko entitled ndivyo. Nina na ukijua na kupigia simu si story.
Mtu asinifuate na pesa zake sahi. Ati ananibembeleza, ati ananilipia rent.
Ukiona 32 mwisho jua ni mimi.
I don't want.
Sitaki.
Nina locate Pau. Raundi sitaki ujinga ya nini? Aya, je, unafikira na joke? Nampigia. Ala? Unafikira ni jokes? Ati unafikira ni content yangu? Mi sijuangi content na sijaifanya content. Mimi napiga.
Donation yangu inaanguka kwa nini?
He?
Kwa bank account direct. Donation yangu na sizitaki. Sitaki pesa za laana. Sitaki. Sitaki pesa za kununuliwa. How does my privacy keep creeping on Kenyan TikTok with my enemies? How does my enemies know about my life?
Leo hii pesa imekuwa ni ya laana.
Nina naye ako radhi hata aniongeleshe 30 hours about TikTok, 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 TikTok. Me, I know nothing about Nina. Nothing. Nyente. It is always about me and TikTok. Maisha ya Nina yote.
4 years.
Nyako, Nyako, TikTok.
4 years leo ndo umekuja kugundua Nina ni wa Illuminati. 4 years down the line leo ndo umekuja kugundua pesa yake ni pesa mbaya. 4 years. 4 years down the lane.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.